Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie. Hujambo? Natumai mzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Oburu Odinga, kakake hayati Raila Odinga, ambaye aliweza kukabidhiwa jukumu la kuwa kiongozi wa chama cha ODM, amelazimishwa kujiuzulu mara moja. Katika kanda hii tutakuwa tunaangazia kwa undani ni akina nani wanamlazimisha Oburu Odinga kujiondoa kutoka wadhifa ambao anashikilia wa Raila Odinga katika chama cha ODM na sababu ni zipi zimechangia haya yote kuafikiwa. Kuna barua hapa ambayo imeweza kuwasilishwa kwa bodi ya chama cha ODM ambayo inaanza ikisema ya kwamba Orange Democratic Movement ODM Live Members Petition, yani wanachama wale ambao wamejiandikisha katika chama cha ODM wakiongozwa na Honorable ama Mheshimiwa Rachel Tabitha, wanasema ya kwamba petition to the ODM National Elections Board, muswada ambao umeweza kutumwa katika bodi ya ODM inasema ya kwamba demand for the resignation of Honorable Oburu Odinga and restoration of internal democracy. Kabla nisome kwa undani na nikueleze picha halisi nitakuonyesha, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Ikiwa wewe ni mgeni na ukaribisha, ingia na viatu pasipokuwa na uoga, jumuika na wale ambao wamekuwa ukitazama lakini bado hawaja subscribe ili muweze kusubscribe. Kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Lakini ikiwa umeandikiwa subscribed, usibonyeze, tayari wewe ni subscriber. Asante kwa kuzidi kunipiga jeki. Umbali ambao tumefika ni kwa sababu yako. Barikiwa tena zaidi na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Lakini ikiwa umeandikiwa subscribe na maanisha hauja subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Kando kuna kengele, bonyeza hicho kengele ili wakati wowote tunapoweka kanda utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Ukimaliza kutazama hii kanda, sambazia wengine ili wajue yale ambayo yanaendelea hasa katika sekta ya siasa. Sasa naomba kusoma hii barua ya mswada ambao unapendekeza Oburu Odinga ajiuzulu kutoka wadhifa ambao anashikilia kama party leader katika chama cha ODM. Sasa nisome sasa. Orange Democratic Movement ODM Life Members Petition, petition to the ODM National Elections Board, demand for the resignation of Honorable Oburu Odinga and restoration of internal democracy. Ni barua ambayo iliweza kuandikwa tarehe 18 Novemba mwaka huu 2025. Wanasema kwamba National Elections Board, Orange Democratic Movement Introduction. We, the undesigned live members of the Orange Democratic Movement, ODM, led by Honorable Rachel Tabitha, submit this petition in exercise of our rights as loyal, dedicated, and constitutionally recognized as live members of the party. Since its formation, ODM has been grounded in the ideals of constitutionalism, internal democracy, transparency, accountability, rule of law, and protection of members' rights. These values form the foundation of the ODM Constitution and the legacy of our party leader, Right Honorable Raila Amolo Odinga. Today, these values stand threatened. Number two, basis of the petition. It is with deep concern that we note actions and decisions attributed to Honorable Oburu Odinga, And a select group of individuals that undermine the very principles ODM has defended for decades. The deliberate disregard for due process, violation of internal democratic procedures, and failure to respect the rights of life members signal a dangerous departure from the constitutional order of the party. Conclusion, and this is number 5. ODM is more than an institution. It is a movement built on sacrifice, struggle, and an unyielding quest for justice and democracy. We therefore expect the NEP to act promptly, impartially, and in full fidelity to the constitution of our party. Respectively submitted regards, Rachel Tabitha, ODM Life Member. Names and the signature of petitionary categorized per county attached below. Ni barua ambayo imewasilishwa kupendekeza Oburu Odinga ajiuzulu kutoka wadhifa ambao anashikilia kama kiongozi wa chama cha ODM. Now, I want to put this into perspective so that we can understand why they are attacking Oburu Odinga to resign from ODM as the party leader of the party. Kwa nini anaandamwa ili kung'olewa kutoka wadhifa ambao anashikilia? Number 1, Oburu is illegitimate party leader. Yaani Oburu Odinga vile aliweza kuchaguliwa pale sio kiongozi halisi, kwa sababu kuna masharti, kuna sheria za chama hazikufuatwa wakati alikabidhiwa wadhifa huo. Kwa nini? Kuna ile kamati inakaa inaamua, inahusisha wanachama wa ODM, tunasema NDC, National Delegates Convention ama Conference, wanakaa wanaamua who should be the party leader. Lakini kwa hili vile maamuzi yalifanyiwa jikoni, itabidi ang'olewe. Kwa hivyo hakuna yule anamwamini kushikilia wadhifa huo. Hivi majuzi tuliona Winnie Odinga ambaye ni mtoto wa Raila Odinga akisema ya kwamba broad-based ilikuwa inashikiliwa na Raila Odinga, lakini huyu sasa amechukua mamlaka yake, ataiweza? Lazima tukae na NDC tuamue nani atachukua wadhifa huo, kumaanisha Oburu Odinga disqualified. Number 2, kwa nini anaandamwa? Age, umri. Raila Odinga alipokuwa na uhai ni mtu alikuwa mchapa kazi licha ya kuwa na miaka mingi, kwa sababu yeye ndiye alikuwa mwanzilishi wa chama cha ODM, alikuwa anaelewa misingi ya chama cha ODM na vile alikuwa anafanya kampeni hapa na pale, kutembea katika sehemu mbalimbali humu nchini, ukilinganisha na Oburu Odinga hawezi kulingana na umri wake, na maamuzi yake yatakuwa tofauti ikilinganishwa na maamuzi ya Raila Odinga. Ndio maana hakuna yule ambaye anamwamini kwa sasa hivi kama ataweza kukampeni, kama atakuwa na msimamo wa kusema hili na hili, kwa sababu Raila Odinga alikuwa na msimamo wa kusema hili na anafika pale anasema vile niliweza kuamua itakuwa hivi na hivi. Ndio maana tumeshuhudia alikuwa anaingia kwa handshake na marais mbalimbali, baadaye anaruka anaenda. Sasa Oburu Odinga yeye kabla ya kukabidhiwa wadhifa huu akasema ya kwamba tuko broad based government even beyond 2027. Kwa hivyo hawezi kuaminika kwa sababu ya kutokuwa na msimamo wa kisiasa. Namba 3 ya mwisho ambayo sasa ni vile nimefanya uchanganuzi na kufuatilia hapa na pale. Namba 3 ni machukizo kumrithi kaka mdogo. Yaani Oburu Odinga ni mkubwa kwa Raila Odinga. Sasa kulingana na jamii ya Wajaluo, vile nimekuwa nikiulizia hapa na pale, hakuna vile mkubwa anaweza kumrithi ndugu yake mdogo.
Yaani hawezi hata kuingia kwa nyumba yake hivyo, ila tu ni machukizo. Ndio maana huenda atang'olewa kutoka wadhifa huu, kwa sababu ODM ilikuwa ya kakake mdogo, hawezi kumrithi. Yule ambaye anastahili kurithi Raila Odinga ni watoto wake ama akina dada zake ama ndugu zake ambao ni wadogo kwake. Ikumbukwe kwamba kabla ya Raila Odinga aage dunia, alisema ya kwamba ODM lazima itaendelea hata wakati hayupo. Wale ambao alipendekeza wadharithi ODM ni watatu. Moja, Wycliffe Oparanya. Number 2, Paul Simba Arati. Number 3, Ali Hassan Joho. Wawili wako katika serikali, Oparanya na Hassan Joho wako serikalini. Kwa hivyo hawawezi kuwa party leader wa ODM wakiwa katika serikali ya chama tofauti UDA. Kwa hivyo yule ambaye anastahili kushikilia kwa sasa kulingana na vile aliweza kusema ye mwenyewe ni Simba Arati, kwa sababu hayupo katika chama cha UDA sasa hivi, yuko nje ya serikali, anastahili kuchukua wadhifa huo. Kuna wale ambao watasema hayo ni maneno.
Even if Baba is not there, ODM should remain there. ODM will live beyond Baba. And this will only happen if we work together. Don't try to bring a wedge between these people. If you see Joho, Oparanya, Simba, then you see Baba. I want them to come up here.
Sauti hiyo ni ya Raila Odinga. Akasema ODM ni Raila, Raila ni ODM, lakini asipokuwa, wale ambao watashikilia na ODM iendelee ni hao watatu. What do you think? Kufika hapo mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are, then remember to turn on the notification bell so that at the moment we upload the video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded the video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Let's meet in the next video. Bye bye, ladies and gentlemen.